Tafute mfalme ambaye atasimama juu ya wana wa Israeli. Samueli yuko njiani anaenda kutafuta mfalme ambaye atawaongoza wana wa Israeli. Twende, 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 twende. Oh, lakini Mungu mwenyewe ni wa ajabu. Ananituma niende kwa nyumba ya Yese na njia yenyewe bado sijaijua, lakini najua yeye Mungu atanionyesha njia ambayo nitapitia mpaka nifike kwa Yese. Kwa mbali sana ninaona nyumba ambayo imetengenezwa kwa msonge. Nje yake naona mzee ambaye ameketi kwa kiti. Bila shaka huenda akawa hapo ndio kwa Yese. Twende, twende, twende. What? Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimetumwa kwa nyumba yako na Mungu. Makusudi makuu kumtafuta mfalme wana wa Israeli. Je, ningependa kuuliza una watoto wangapi katika nyumba yako?
Niko na watoto 7.
Haya, nitaanza na mtoto wa kwanza. Bila shaka naona huyu wa kwanza ndiye atakuwa mfalme wa wana wa Israeli. Hebu tuangalie na upembe. Oh, Mungu hajamchagua huyu wa kwanza. Kumbe jinsi wanadamu tunavyoangalia sivyo Mungu anavyoangalia. Mara nyingi tunaangalia sura ya mtu, tunaangalia jinsi mtu alivyo na pesa, tunaangalia utajiri wa mtu. Kumbe sivyo Mungu anavyoangalia. Hebu twende wa pili. Upembe umemkataa. Watatu, upembe umemkataa. Wanne, upembe umemkataa. Watano, upembe umemkataa. Wa sita, upembe umemkataa. Ala, je, kwani nashangaa maana Mungu amenituma kwa nyumba hii hii. Kwani Yese hauna mtoto mwingine ambaye Mungu atamfanya kuwa mfalme wa wana wa Israeli?
Kuna mtoto mwingine mdogo, lakini ako malishoni.
Basi tumana akaletwe. Shangilia, shangilia, shangilia. Naona kijana mdogo anakuja kutoka malishoni, amevaa mavazi ambayo ni skin. Anakuja. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Basi huu pembe ndio utapima ni nani atakuwa mfalme juu ya wana Israeli. Huyu ni upembe. Mafuta yamiminika juu yako kijana. We kuanzia sasa ni mfalme juu ya wana wa Israeli. Basi tembea na ushindi. Mungu amekuchagua. Ndipo baada ya hayo akainuka Goliathi ambaye aliamua kupigana na Daudi. Zikawekwa vita katika uwanja tambarare. Namuona Goliathi alikuwa ameketi kwa kiti akiwa na kitambi yake, nyuma yake AK-47, mapanga na mavisu. Jeshi lilikuwa kubwa linamwangalia Daudi. Akauliziwa, je, Daudi utawezana na huyu mtu mkubwa hivi? Akaambiwa, najua yule aliye ndani yangu ni mkuu kuliko vile vitu ambavyo mnaviona. Aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko bunduki. Aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko utajiri wa dunia hii. Basi Daudi anaenda kwa ujasiri. Roho wa Mungu akamjaa, akaona jiwe chini, akalichukua, akarusha 1, 2, 3. Oh! Goliathi akaanguka chali, amemalizwa na jiwe. Mtu ambaye alikuwa na jeshi, alikuwa amesifika, akamalizwa na jiwe. Ndugu yangu, popote uliko, nataka kukwambia jambo. Huenda ukawa uko na maadui, lakini usijali. Wakati unapoinuliwa lazima maadui wasimame, lakini inategemea unapigana nao namna gani. Kuna watu wengine wanachukua njia ya kupigana na mwili. Biblia inasema vita vyetu sio vya nyama na damu. Kama vile Daudi alivyoshinda kwa jiwe, unaweza ukashinda pia na wewe. Hey, twende, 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 twende. Haleluya. Atanipigania, Bwana atanipigania. Oh, najua atanipigania. Oh, ili nifanikiwe, ili niendelee. Oh, katika uimbaji, Chini, makofi, makofi,